Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV. Na mtazamaji, karibu sana katika Bundesliga na DW, wakati mzuri wa kuifahamu ligi ya Bundesliga kiundani kwamba amejiri katika weekend hii, lakini pia mambo mazito yanayokuja katika siku za usoni. Wa mtazama Hosea Mchopa, Supero Barobaro, lakini Ujerumani tuko na Bruce Amani ambaye amefuatilia kiunagaubaga ligi ya Bundesliga weekend hii na timu ya Bayer Leverkusen na Bayern Munich zikipata ushindi, na watu wengi wanatoa tafsiri kwamba huenda mpaka michezo ya raundi ya kwanza inamalizika, basi hawa ndio watakuwa wanashindana katika nafasi za juu. Unalionaje hilo Bruce Amani kwa upande wako?
Kweli kabisa Hosea, nadhani hii ni wazi timu hizi mbili Bayern Munich na Bayer Leverkusen zitakuwa kileleni hapo wakati wa mzunguko wa kwanza wa Bundesliga, kwa sababu mwishoni mwa wiki Bayern walianza kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Cologne Ijumaa, mechi ambayo kwa kweli kwa Bayern ilikuwa ya kushangaza kwa sababu tulitarajia kwamba watapata mabao mengi, lakini kipindi cha kwanza walikuwa na nafasi chache za kufunga, lakini kipa wa Cologne Marvin Schwäbe ndio aliwaokoa. Kipindi cha pili nadhani ilikuwa ni kama mazoezi kwao, hawakutaka kujituma zaidi na kutafuta magoli, pengine walihisi kama hawana ushindani wowote dhidi ya Cologne, na hata kocha Thomas Tuchel kwa kweli hakufanya mabadiliko yoyote ya wachezaji. Kikosi kile kile kilianza mechi na kikamaliza. Sasa Bayern wakachukua usukani kwa muda, kisha Jumapili Leverkusen wakashuka dimbani wakapambana na Werder Bremen wakapata mabao 3-0, ushindi ambao kwa kweli ulitarajiwa kwa kuangalia mwendelezo ambao wapo, na wakawapiku tena Bayern wakarudi kileleni. Kwa hivyo timu hizi mbili kwa kweli kwa kuangalia tu zitapelekana moja kwa moja mpaka mwisho.
Uwezo wa Bayer Leverkusen msimu huu unawapa hofu yoyote mashabiki wa Bayern huko Ujerumani?
Bila shaka Bayern Munich sasa hivi wanafahamu kwamba wana mpinzani wa kweli katika timu ya Bayer Leverkusen, kwa sababu timu hiyo kwa kweli haionyeshi makosa yoyote uwanjani. Kila kitengo kimekamilika, wana kikosi kipana. Kocha Xabi Alonso anaonekana kwamba mbinu zake zinatumika vizuri uwanjani. Bayern hawajakamilika sana, licha ya kwamba wana Harry Kane ambaye kwa kweli yeye ndio tofauti kabisa ya timu hiyo, lakini wanafahamu mitaani huku tayari Leverkusen inazungumzwa sana. Kocha Xabi Alonso ni miongoni mwa makocha ambao tayari wameanza kumulikwa katika vyombo vya habari na anagonga vichwa vya habari kila kukicha kwa sababu ya uwezo wake, na wanahisi kwamba mara hii Leverkusen ina nafasi kubwa kabisa ya kubeba ubingwa wa Bundesliga.
Katika weekend hii, moja ya timu ambayo imepata matokeo ambayo yalikuwa na mvuto ni timu ya Bochum kupata sare ugenini, sare ya bao 1-1. Ni kitu cha kawaida, lakini kwa Bochum watu wengi wamekichukulia chanya sana, wanasema wamepata ahueni, huenda basi ikawapa motisha ya kujinasua katika nafasi ambao wapo mpaka hivi sasa.
Bochum ni timu ambayo ipo katika nafasi ambayo tumetarajia iwepo kwa kweli. Timu ya Heidenheim ni klabu ndogo sana katika Bundesliga, imepandishwa daraja msimu huu na imeendeleza, ilikuwa pointi nzuri kwa Heidenheim ukilinganisha na Bochum kwa kweli. Kwa sababu Heidenheim sasa hivi wako katika nafasi ya 13 na walishindwa kufunga bao kwa mara ya kwanza kabisa walipokutana na Bochum ambao katika nafasi ya 14. Makocha wote wawili walizungumza wakisema ilikuwa mechi ngumu kweli, kila timu ikijilinda vizuri, hakuna aliyetaka kushambulia zaidi na kupata bao. Kwa hivyo inaonyesha ni umuhimu wa kutafuta angalau pointi. Usipopata pointi tatu basi usipoteze mchezo. Na kocha Frank Schmidt wa Heidenheim ameridhishwa na matokeo hayo akisema kwamba ilikuwa ni sare waliostahili kupata kwa kweli, hakuna aliyestahili kupoteza mechi hii. Na kwa Bochum nadhani ipo katika nafasi ambayo wengi walitarajia itakuwepo na wataendelea kujikakamua na kupanda juu taratibu.
Na mkiachana upande wa Bochum, kwa utafiti wangu inaonekana mechi ya Borussia Dortmund na Borussia Mönchengladbach imekuwa ni mechi yenye mvuto kutokana na comeback iliyofanyika ya kutoka nyuma na kupata ushindi. Kwa upande wako unaonaje mechi gani ilikuwa kali weekend hii?
Hii mechi Hosea ilikuwa tamu sana. Mechi kati ya Borussia Dortmund na Borussia Mönchengladbach, yaani ni mapambano ya Borussia mbili. Huwa inavutia sana, inakuwa na mabao yanafungwa. Na katika mechi hii tulishuhudia hayo hayo yakijirudia. Gladbach Wageni katika mechi hiyo walitangulia kufumania nyavu za Dortmund dakika 28 za kwanza, tayari walikuwa wamefunga mabao 2-0, na tukajua hapa sasa Dortmund itakuwa na kibarua kigumu, lakini Dortmund nayo ikatulia, ikajipanga upya na ikarudisha magoli mawili ya haraka haraka na wakapata jingine la tatu katika kipindi cha kwanza, na katika kipindi cha pili wakapambana kujaribu kuulinda uongozi huo, na baadaye Donyell Malen katika dakika za jioni kabisa akapiga counter attack na wakapata bao la nne na la ushindi. Kwa hivyo ni mechi ambayo kweli iliburudisha, lakini inaonyesha jinsi gani Dortmund kwa kweli wana matokeo mchanganyiko msimu huu. Wakati mwingine wanaonekana ni kama wanayumba, lakini ulikuwa ni ushindi ambao walistahili sana, kwa sababu katika mechi tatu hawajapata ushindi wowote. Walitoka sare moja, wakafungwa mbili, na sasa hii ilikuwa ni shinikizo kubwa kwamba wapate pointi tatu na walizipata. Makocha walizungumza na hata wachezaji wakisema kwamba bora hata ukicheza vibaya lakini ushinde mechi kuliko kucheza vibaya na ushindwe.
Kutokana na kile ambacho kimetokea katika mchezo kati ya Borussia Dortmund na Mönchengladbach, watu wengi wanataja kama ndio mchezo ambao ulikuwa na mvuto mkubwa sana weekend hii. Tuzungumze sasa kibiashara, Bruce Amani, katika upande wa ligi ya Bundesliga, kibiashara na kwenye upande wa kuvuma, ujio wa Harry Kane badilisha nini? Maana wamepita Uingereza wengine akina Kevin Keegan, wamepita kina Jadon Sancho. Mpaka sasa kibiashara Harry Kane ametengeneza nini kwenye upande wa ligi ya Ujerumani, au mvuto gani ameuongeza hapo Ujerumani, lakini pia hata tunafuatilia vyombo vya habari vya nje ya nchi ya Ujerumani?
Harry Kane ujio wake kwanza kabisa ulivunja rekodi ya hapa Bundesliga kwa maana ya kitita kilichotumika kumleta euro milioni 100 kwa kweli haijawahi kutolewa katika klabu yoyote ya Ujerumani kumleta mchezaji wa kigeni. Na Kane akiwa ni nahodha wa timu ya taifa ya England kuja hapa, wenyewe wanasema ilikuwa ni mapinduzi, lakini pia katika namna ambavyo walifanikiwa kumleta ilikuwa ni vuta ni kuvute kweli. Sasa kuja kwake hapa pia kunasaidia sana katika klabu ya Bayern kwa sababu walikuwa wanatafuta sana kujaza viatu vilivyoachwa na daluga zilizoachwa wazi na Robert Lewandowski, mfungaji magoli huyo. Sasa Kane amekuja na tayari tunaona anavunja rekodi bado nyingine, amefunga mabao 18 tayari katika mechi zake 12. Sasa hii ina maana kwamba hii inaweza ikapeleka hata mbali zaidi katika Champions League na pengine hata wakashinda taji hilo, na hiyo inamaanisha kwamba hela nyingi sana wanaweza wakapata. Lakini pia hapo Ujerumani tu jina la Harry Kane katika mauzo ya jezi ni biashara ambayo imenoga kweli. Mitaa ya Bavaria kule Bayern Munich wanapata mauzo mazuri kabisa kutokana na jina la Harry Kane. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanasaidia sana timu hii na kwa kuiuza ligi ya Bundesliga kwa sababu Kane sio maarufu tu katika Bundesliga kama alivyokuja, lakini hata katika jukwaa la kimataifa na katika mechi za Ulaya Kane anatambulika, anafunga magoli sana. Na hapa wachezaji pia katika Bundesliga wanasema ni kama kielelezo kwao, wachezaji chipukizi kama Mathys Tel ambaye mshambuliaji chipukizi wa Bayern amesifia ujio wa Kane, na pia mfungaji wa magoli mengi kwa sasa pia Serhou Guirassy wa Stuttgart anasema Kane anawapa washambuliaji wengine motisha na changamoto ya kufanya bora, kuwa bora zaidi. Kwa hivyo Kane ujio wake unasaidia sana katika Bundesliga.
Bila shaka katika siku za karibuni tutawasikia watoto wanaitwa Ken, Harry Kane Ujerumani.
Pengine mitaa ya Bavaria kunaweza kuwa na mitaa kama hiyo.
Lakini nje ya Harry Kane, wachezaji gani kutoka nje ya Ujerumani ambao walikuja pia kwa kumbukumbu zako walitikisa katika soko la biashara ya jezi, mvuto na kuongezea hamasa ligi ya Bundesliga?
Mimi ni wajuzi juzi, lakini namkumbuka sana JJ Okocha. Nadhani lazima tumtaje. Ukitaja Bundesliga na wachezaji hasa waliotoka nje na katika bara la Afrika kwa mfano, JJ Okocha huyu alikuwa ni mchezaji aliyewasha moto katika Bundesliga, alikuwa na ujuzi, piga chenga akiwa na klabu ya Eintracht Frankfurt, na sasa hivi yeye ni mmoja wa wachezaji wa kigeni ambao wameongezwa kwenye orodha ya wachezaji maarufu kabisa hapo Ujerumani, mtandao wa wachezaji waliowasha moto katika Bundesliga. Lakini katika misimu ya karibuni lazima tuwataje wachezaji kama Jadon Sancho, Christopher Nkunku, wachezaji kama Dembele Ousmane aliyekuwa Dortmund na Aubameyang, wote wakihamia nje, na Haaland hivi majuzi tu Alikuwa anawasha moto kweli. Kwa hivyo hao ni miongoni tu mwa wachezaji ambao nimewaona ama kushuhudia wakifanya mambo makubwa sana katika Bundesliga katika misimu ya karibuni.
Ni Bundesliga na DW tukifunga wiki iliyomalizika. Sasa ni wakati mzuri wa kutazama kitu gani tukitarajia katika weekend inayokuja. Bruce Amani, katika ligi ya Bundesliga, kitu gani ambacho mtazamaji hataki kukosa kuelekea katika michezo inayokuja?
Weekend inayokuja kutakuwa na mechi ambayo nadhani kila mmoja ataishuhudia. Leverkusen watakuwa nyumbani, vinara wa ligi, kuwakaribisha Borussia Dortmund ambao wako katika nafasi ya 4 kwa sasa, pointi 10 zikiwatenganisha. Ni mechi ambayo nadhani itakuwa na ushindani mkali kabisa, timu zote mbili zikitafuta pointi 3 kwa udi na uvumba, na nadhani utakuwa pia ni mtihani kuona Leverkusen wako imara kiasi gani. Hawajapoteza mechi mpaka sasa, wametoka sare mechi moja tu dhidi ya Bayern Munich ambao ni washindani wa ligi pia. Na kwa hivyo wengi wanataka kujua vipi Leverkusen watamudu kishindo cha Dortmund. Wakipita mtihani huu, basi nadhani tutakuwa tunazungumza lugha nyingine kwa kuelekea bingwa msimu huu. Lakini pia Bayern watakuwa wenyeji wa Union Berlin ambao baada ya kuyumba sana Union wako mkiani, lakini wamemleta kocha mpya Mkroatia anaitwa Nenad Bjelica, ambaye aliwahi kuifundisha Dinamo Zagreb ya Croatia na hivi karibuni akiifundisha Trabzonspor ya Uturuki. Kwa hivyo ni mechi ambayo Bayern lazima wajitahadhari kweli, kwa sababu Union wanataka kuanza upya nadhani chini ya kocha huyu mpya. Tutaona itakuwaje. Ni kocha mwenye uzoefu, kwa hivyo tunatumai kwamba atawanyanyua na kuwaondoa Union kule chini na kuwarejesha katika nafasi ambayo kwa kweli tumezoea kuwaona tangu wamepanda katika Bundesliga.
Kwa tathmini yako tu, unafikiri tatizo la Union Berlin lilikuwa katika benchi la ufundi kwa kocha na Nenad ana nafasi ya kuweza kubadilisha hayo, ama tatizo lipo kuanzia kwenye uongozi wa juu?
Union Berlin imekuwa na matatizo ndani na nje, kwa sababu baada ya kumaliza vizuri kabisa msimu uliopita na kufuzu katika Champions League, walileta wachezaji wengine wapya kujaribu kuimarisha kikosi, lakini hiki inaonekana ni kama, kwa kuona matokeo yalivyo, ni kama kiliyumbisha ule mshikamano uliokuwepo. Kikosi kidogo kilikuwa wamezoeana wenyewe, kwa hivyo mbinu pengine zimeparaganyika kidogo, lakini pia wao kuhamia katika uwanja mwingine kwa sababu ya mechi za Champions League, pia pengine miongoni mwa mashabiki na jamii ya Union Berlin hawakufurahishwa na hilo. Lakini wakati mwingine kama timu inapata mafanikio sana na kujikuta katika changamoto kama hii, ni busara tu kwamba pengine kocha abadilishwe na kumleta mwingine mwenye mawazo ambayo pengine ni mapya zaidi na kuwasaidia wachezaji kunyanyuka tena na kucheza vizuri.
Unafikiri kuna nafasi yoyote kwa upande wa timu ya Bayer Leverkusen kuingia sokoni Januari kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ambayo imetajwa kwamba ni ya wastani, japokuwa timu inafanya vizuri, lakini safu ya ushambuliaji inatoa kiwango cha wastani?
Leverkusen kwa kweli sidhani kama sasa hivi wanawaza chochote kumleta mchezaji yeyote katika safu ya ushambulizi kwa kweli, kwa sababu timu hii kama nilivyosema, kikosi sasa hivi kiko vizuri, licha kwamba kutakuwa na wachezaji wataelekea AFCON, bado kuna wengine kwenye bench ambao hata hawapati nafasi na walikuwa wanafanya vizuri sana. Patrick Schick ni mshambuliaji huyu, anaweza akarudi kikosini na kuchukua nafasi ya Victor Boniface atakayeelekea Nigeria. Lakini sio Victor Boniface tu ambaye anastahili, anabebeshwa mzigo wa kufunga magoli. Tunaona magoli yanafungwa na mabeki ambao unaweza kusema ni bora zaidi sasa hivi katika Bundesliga, viwango vyao ni vya hali ya juu, wanafunga magoli na wanacheza kwa uzuri kabisa, mabeki wa kupanda na kushuka. Alex Grimaldo beki wa kushoto na Jeremy Frimpong beki wa kulia. Hawa wachezaji kati yao wote wamefunga magoli 11 na kutoa assist 9. Inamaanisha kwamba katika timu hii kwa kweli magoli yanatokea kila upande wa uwanja na sio lazima wategemee washambuliaji. Kwa hivyo sidhani kama watakuwa na wasiwasi wowote kwamba lazima wawalete wachezaji wengine ama mchezaji katika safu ya shambulizi kwa kweli katika timu hii.
Bila shaka umepata mengi ya kutosha kutoka kwa Bruce Amani na tathmini yake kile ambacho kimejiri katika Bundesliga weekend ilimalizika, lakini pia kuelekea weekend inakuja. Huu ndio uzuri wa Bundesliga na DW nakuletea vitu kiutaalam zaidi. Kocha mpya wa Union Berlin atafanya nini? Basi tusubiri weekend ijayo. Mimi ni Hosea Mchopa, niko na mwenzangu Bruce Amani kutoka Ujerumani. Endelea kuangalia Bundesliga na DW katika Jumatatu ijayo kupitia ITV.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.